Ndipo unapoomba muombe Allah subhanahu wa ta'ala, mwanangu. Wa idha sta'anta, na pindipo unapotaka msaada, fasta'in billah, mtake Allah subhanahu wa ta'ala msaada peke yake. Hii haimaanishi kwamba mtu anazuiwa kumwomba fulani wa alani akipata haja, la, unaweza kumwomba, lakini moyo wako unafikiriaje katika jambo la isti'ana, kwamba umeelekeza kwa watu, kwa waja, ama umeelekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndicho Mtume sallallahu alaihi wasallam alichomaanisha, kabla hujakimbilia kwa mtu, kwanza nyanyua mikono kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kabla hujaenda sijui kwa kiongozi fulani, kwa mfalme, nyanyua kwanza mikono kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo inaonyesha kwamba wewe kweli unamtegemea Allah, sio kama wengi wetu akipatwa na shida anaangalia namba za simu na rafiki yangu wa karibu. Hiyo sio kumtegemea Allah kama tunavyojinadi Waislamu wengi. Kwa mimi namtegemea Allah. Kama unamtegemea Allah kweli, utakuwa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akifanya, kana idha hazabahu amrun farra ila salat. Alipokuwa akipatwa na shida yoyote adhimu, basi jambo la kwanza anakimbilia katika swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam apate kuongea na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu anajua hadhihi sala silatun bainahu wa baina rabbih, hii sala ndiyo kiunganishi baina yake na Mola wake. Baadaye ndio labda kuangalia katika sababu nyingine, ila kwanza anakimbilia kwa nani? Kwa Mola wake. Ndio maana ya tawakkul. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea akasema, wa'lamu anna al-ummata law ijtama'at ala an yadurruka bi shay'in ma katabahu Allahu alayka lam yakun. Ikiwa umma mzima, dunia nzima itajikusanya kukudhuru kwa jambo lolote ambalo Allah hajakuandikia, wallahi haitoweza. Kama Allah hajaandikia lipita, halipiti. Walau ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in ma katabahu Allahu laka lam yanfa'uka. Na pia dunia nzima ikijikusanya kunufaisha kwa lolote ambalo Allah hajaandika kwamba kulipata kulipata. Manake nini? Alliq qalbaka billah, moyo wako ufungamane na Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya sababu zote. Wa'lam anna ma asabaka, na ujue kwamba litakalo kupata lam yakun liyukhti'aka, halikuwa ni lenye kukukosa. Wa anna ma akhta'aka lam yakun liyusibaka, na lililokukosa lilikuwa si la kukupata. Tegemee tu Allah, lishakuwa maji yashamwagika, khalas. Jifunze katika iliyopita, tengeneza mustakbali wako. Na pia akasema wa'lam anna an-nasra ma'a as-sabri wa anna al-faraja ma'a al-karbi wa anna ma'a al-usri yusra. Asema jua pia ya kwamba kufaulu kupo pamoja na subra. Maanake hali siyo ngumu ukajiona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakutupa, la, tegemea Allah. Wa anna al-faraja ma'a al-karbi, na kwamba faraja ipo pamoja na dhiki. Wa anna ma'a al-usri yusra, na kwamba shimo kunapoingia ugumu basi pia wepesi hapo hapo unapata. Ama neno Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Ibn Abbas radhiyallahu anhu, wa huwa ghulamun ana, anamkuza moyo wake awe na tauhid, ampokesha Allah subhanahu wa ta'ala.